Diamond Platnumz hali mbaya baada ya kuona picha za mama watoto wake Hamisa Mobetto akiwa na mwanaume mwingine. Mtazamaji wangu, ili uwe unazipata story na habari zetu zote kiurahisi, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu. Chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Ebana, najua kila mmoja wetu anajua wazi kuhusu mahusiano ya muda mrefu yaliyokuwepo kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, ambapo kiukweli mahusiano hayo ni ya muda mrefu sana, yani miaka mingi mingi, ila yalikuwa ya kisirisiri. Na hili nalisema kwani lilithibitishwa na Hamisa Mobetto mwenyewe alipokuwa kwenye interview nchini Kenya. Alisema yeye na Diamond walikuwa kwenye mahusiano muda mrefu zaidi ya miaka na miaka, ila mahusiano yao yalikuwa ni ya siri. Pia kwa upande mwingine, hili linajionyesha wazi kwani mpaka kupata mtoto sio kitu kidogo bana. Mahusiano ya Diamond na Hamisa yalionekana kama mahusiano fulani hivi ya vuguvugu. Kuna wakati ulikuwa tukiona wakiwa in real love and happy, na pia kuna wakati ulikuwa tukiona kama vile wana misukosuko fulani hivi. Tukiachana na hayo yote, kipindi kifupi hapo nyuma tuliona kitu ambacho sisi tunaweza kukiita hatma ama mwisho wa mahusiano ya Diamond na Hamisa. Hili tuliliona baada ya kuona kwa mara ya kwanza msukosuko mkubwa kwenye mahusiano yao, na msukosuko huu ulitokana na baada ya Diamond kuongea kwenye media fulani hivi kuwa Hamisa anamloga au alifikia kumwendea kwa mtaalam kumloga. Pia kwenye mitandao ya kijamii zilisambaa voice record, sauti za simu zilizokuwa zikisemekana ni za Hamisa Mobetto akiongea na mtaalamu huyo kuhusu kumloga ama kumtengeneza simba awe anamsikiliza yeye. Baada ya voice record hizo kusambaa, baadaye pia tulimsikia Diamond akisema yuko single, yani hayuko kwenye mahusiano ya mapenzi na mtu yoyote. Na swala hili lilikuwa kama ujumbe wa wazi kwa Hamisa kwamba yeye na Diamond watabaki kama wazazi tu na sio wapenzi tena. Baada ya hili tunaweza sema kama vile Hamisa aliamka usingizini, kwani na kwa upande wake yeye tulianza ona akijionyesha yuko single pia. Na baada ya kutoa nyimbo yake ya Madam Hero, kwenye interview Hamisa alizokuwa anafanya kwenye media kuhusu nyimbo hiyo, alikuwa akiulizwa juu ya mahusiano yake na Diamond, na Hamisa alisema hayupo tena kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na tena alithubutu kusema kuachana na Diamond kumekuwa kama neema kwake, kwani kwa hivi sasa anapata madili mengi tofauti na nyuma alipokuwa na Mondi. Mwezi Novemba sasa mwaka huu 2018 tulimwona Hamisa akiwa nchini Marekani, yeye pamoja na msanii Christian Bella, ambapo imethibitika kwamba huko Marekani yupo kama host kwenye show ambazo Christian Bella anazifanya huko. Let's say hello, Hamisa akiwa Marekani. Zilianza kuongelewa habari mitandaoni kuwa nao ana mahusiano na mwanaume mwingine Marekani, lakini habari hizi wengi walizichukulia kama stories za mitandao tu. Sasa ilipofika Novemba 9, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, bibi ya Hamisa Mobetto aliweza kuvunja ukimya na kuweka kila kitu hadharani. Novemba 9, Hamisa Mobetto aliposti picha inayomuonyesha yeye na mpenzi wake mpya ambaye anasadikika ni Marekani. Ninasema hivi kwani Hamisa aliposti picha akiwa yeye na mwanaume huyo na kuandika chini ya picha hiyo hivi: ro mkalia moyo, then akaeka emoji fulani hivi kama malavidavi, kisha pia akaeka hashtag zinazosema my mirinda nyeusi, my bigi na urefu wangu wote hapa nimekuwa mfupi. Mtazamaji wa Limo Media, kwa picha hiyo aliyoposti Hamisa pamoja na maneno aliyoandika, ni wazi kabisa ametuthibitishia kuwa hivi sasa yupo kwenye mahusiano na mwanaume huyo Marekani ambaye mpaka sasa hatujajua jina lake kamili. Sasa baada ya hayo yote, maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa yakilenga na kuuliza, je, Diamond Platnumz amejisikiaje baada ya kuona mama watoto wake amemweka wazi mpenzi wake mpya kwenye mitandao ya kijamii? Bila shaka jibu kila mmoja wetu mwenye moyo na hisia analo. Tunajua fika jinsi inavyoumaga pale mtu wako atakapokuonyesha yupo na mtu mwingine. Tena inauma zaidi pale unapoona anamsifia mtu huyo mpya kuliko alivyokuwa akifanya kwako wewe. Diamond na Hamisa tayari ni wazazi wenye mtoto mmoja pamoja, hivyo inaaminika lazima kwa kiasi fulani swala hili limuume Diamond. Na kwa wale wataalamu wanaojua uzito wa hisia kali za mapenzi, Hapa wanakuambia kuwa Diamond atakuwa na hali mbaya tena mahututi kihisia ndani ya moyo baada ya kuona lililotokea kwa mama mtoto wake Hamisa. Kwani wanasema moyo ukishakuchagua ni ngumu kukusahau, sababu hata kama mkiwa mmekwisha achana lazima kuna kumbukumbu za yale mazuri yako. Mtazamaji wangu, wewe una lipi la kusema? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Naitwa Princess Qli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.